Na ni mjamzito anatarajia mtoto mwingine, kwa hiyo utabonyeza kwenye mtoto mmoja. Kisha miongoni mwa watoto ulionao una mtoto mwenye umri chini ya mwaka mmoja? Hapana, kwa sababu tumesema mtoto wao binti ana miaka 12, utabonyeza hapana. Umewahi kutumia njia yoyote uzazi wa mpango? Atakwambia ndio. Tafadhali chagua njia ya uzazi wa mpango ambayo umewahi kutumia au unatumia kwa sasa. Tuseme amechagua njia gani? Tuseme sindano, njia za muda mrefu kama vipandikizi, uzazi wa mpango wa dharura, njia kwa utakuwa unatumia na utamsikiliza na atakwambia ni njia gani aliyochagua kwa ajili ya kuitumia na utabonyeza kama hivyo. Kama ni vidonge utabonyeza vidonge, kama njia ya sindano utabonyeza sindano, kama ni njia za asili za kuhesabu kalenda basi utabonyeza kutokana na atakapokuwa amekujibu, kisha utabonyeza kwenda mbele. Muulize mama mjamzito, unamuuliza mama mjamzito kama atakuwa tayari kutumia afya ya uzazi au kuendelea kutumia afya ya uzazi baada ya kujifungua. Utamuuliza, atakwambia kama ni ndio utasema ndio, kama ni hapana atasema hapana. Kama ni ndio ataingiza njia ya uzazi iliyochaguliwa, labda sasa hivi atatumia sindano, utaandika sindano, sindano, kisha tutaenda mbele. Tumefika hapa. Kwa wengine kutokana na version kutakuwa kuna changamoto, manake hapa tumefika kwenye kipengele cha pili cha ufuatiliaji. Kwa sababu ya mkanganyiko wa mpangilio wa dodoso imetuletea hivi, lakini kiuhalisia haikutakiwa ilete swali kama hili, ilitakiwa iendelee na ufikie tamati ambapo itaonyesha kama mahojiano yamekamilika au vipi, lakini kuna mkanganyiko kidogo hapa na nahisi ni kwamba wanalifanyia kazi ili kuweka mfumo uwe kwenye mtiririko mzuri unaoeleweka. Haya maswali tuliofikia hapa ni kwamba ulishasajili kaya, sasa unafanya ufuatiliaji. Inamaanisha huyu mama mjamzito umeanza kumfanyia ufuatiliaji. Ndio unaambiwa kabla ya kuendelea, tambua dalili za hatari kwa mama baada ya kujifungua. Maanake yule alikuwa mjamzito na tumemhoji baadhi ya maswali ya sasa baada ya kwenda kufuatilia, baada ya kujifungua tunaenda kufuatilia, ndo maswali yake yanatakiwa yakae hapa. Kwa hiyo maswali yanatakiwa uyakute kwenye kipengele cha ufuatiliaji. Mfumo utafanyiwa kazi vizuri na utakaa vizuri ili muwe mnafanya kazi pasipokuwa na shaka yoyote. Kwa hiyo hapa tunaanza kipengele cha ufuatiliaji. Kule mfumo ukiwa umewekwa sawa, inamaanisha utakuwa unaenda moja kwa moja mpaka ukifika mwisho itakuletea hali ya mahojiano ambayo utasema amekubali, amekataa, imekamilika, amekataa. Kama imekamilika utabonyeza imekamilika. Kama amekataa inamaanisha usingefika hapo, kwa ungekuwa umeachana. Kwa hiyo sasa tuweke akili zetu kwamba sasa hapa tulishasajili ile kaya. Tunachokifanya kwa sasa hivi ni kufanya ufuatiliaji, au tupo kwenye kipengele cha ufuatiliaji. Sawa. Haya, kabla ya kuendelea, tambua dalili za hatari kwa mama baada ya kujifungua. Kama kulikuwa kuna dalili zozote za hatari utachagua pale, kama hakuna utaiacha wazi kisha utaendelea. Tarehe ya kujifungua ilikuwa lini? Tarehe ya kujifungua ilikuwa ni lini? Kama amejifungua kwa mfano, huu ni mfano, amejifungua tarehe, tuseme tarehe 28 mwezi wa 12. Mfano, huu ni mfano tu natumia. Maana ufuatiliaji inamaanisha ni baada ya yule mama kujifungua. Kwa hiyo tarehe inamaanisha zitakuwa za mbele. Hapa ninachokifanya ni kama mfano tu, tuweke sasa kwamba ni tarehe 28 mwezi wa 12 ndo alijifungua, mwaka labda uliofuata.
Kwa mfano, huo ni mfano kwa sababu mimba inachukua muda mrefu. Huwezi kusema mtu ameshika mimba labda Agasti mwaka huu afu akajifungua mwezi wa 12. Kwa hiyo nimeweka mwaka unaokuja labda Januari au Februari au March kama mfano. Labda amejifungua tarehe 25 Januari 2022. Huu ni kama mfano jamani, ili uelewe tu namna ya kutumia mfumo. Kisha tutaweka sawa, kisha tutaenda mbele. Je, mama alijifungua watoto wangapi? Mtoto mmoja. Tutaenda mbele. Alijifungua wapi? Kwenye kituo cha afya. Utaenda mbele. Kama ni hospitali, uliza kadi kwa ajili ya uthibitisho. Ingiza jina la kituo cha afya, labda alijifungua zahanati ya kituo cha afya cha Sinza Palestina. Utaandika Palestina. Kisha tutaenda mbele. Tarehe ya kuruhusiwa, alijifungua salama huyu kwa tarehe 26 mwezi ule wa Januari. Huo nimetolea mfano. Alafu kisha tutaenda matokeo ya kujifungua mtoto, ni yuko hai. Tutaenda mbele, chagua viashiria vya hatari kwa mtoto. Mtoto yuko salama kabisa, hana viashiria. Tutaenda mbele, kama atakuwa navyo utabonyeza pale kwenye kiashiria. Tangu alipojifungua, je, umewahi kumpeleka mtoto kliniki kwa ajili ya huduma mara baada ya kujifungua? Ndio. Je, mtoto wako alishapatiwa chanjo? Ataweka ndio kama ndio, kama hapana utaweka hapana. Kama ndio, chagua chanjo zote alizowahi kupata. Polio tuseme, na utabonyeza zile chanjo kutokana na ninayokutajia. Kisha tutaenda mbele. Chagua viashiria vya hatari kwa mtoto mchanga. Tuseme mtoto wetu yuko salama, hana viashiria, lakini kama kuna viashiria utachagua. Tangu alipojifungua, je, umewahi kumpeleka mtoto kliniki kwa ajili ya huduma mara baada ya kujifungua? Kama ni ndio atakwambia ndio, utaweka ndio. Kama ni hapana utaweka hapana. Je, mtoto wako alishapatiwa chanjo? Kama ni ndio atasema ndio, kama hapana atasema hapana. Kama ndio, chagua chanjo zote alizowahi, utachagua. Chunguza viashiria vya hatari kwa mtoto mchanga, tunasema hakuna viashiria. Tangu alipojifungua, je, umewahi kumpeleka mtoto kliniki kwa ajili ya huduma ya mara baada ya kujifungua? Ndio. Je, mtoto wako alishapatiwa chanjo? Ndio. Aina za chanjo. Chunguza viashiria vya hatari kwa mtoto. Tumesema hana viashiria. Tangu ulipojifungua umewahi kumpeleka mtoto? Kwa hiyo hapa kuna changamoto, mfumo haujakaa vizuri, lakini ukija kuwekwa sawa, hapo umeona kuna kujirudia rudia kwa maswali, hiyo ni changamoto nyingine. Mfumo ukija kukaa sawa na hayo hayatakuwepo. Kwa hiyo tuweke hapana pale tuone kinachotoa elimu ya afya juu ya umuhimu wa huduma za watoto baada tu ya kujifungua, ikiwemo umuhimu wa chanjo, na mpe mama rufaa kwenda. Kwa hiyo utatoa elimu wewe kama CHV, kisha tutaendelea mbele. Toa elimu ya afya kwa mama kuhusu yafuatayo. Utatoa elimu pale, utakuwa unabonyeza zile elimu ulizotoa. Muulize mama kama amewahi kutumia njia ya uzazi wa mpango. Muulize mama kama amewahi kutumia njia ya uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango utamuuliza, atakwambia, utabonyeza pale, utaenda mbele. Mshauri mama. Swali nasema mshauri mama kwanza ama kuendelea kutumia njia za uzazi wa mpango. Utatoa ushauri wako, utaendelea mbele. Kama mama amekubali, jaza njia ya uzazi wa mpango aliyochagua. Kama njia ya kisasa, toa rufaa kuelekea, utafanya hivyo. Uliza kama kuna mgonjwa wa aina yoyote katika kaya husika, utaweka ndio kama kuna mgonjwa, kama hapana utaweka hapana. Lakini kujifunza, hebu tuweke ndio ili tuone nini. Jina la mgonjwa, tuseme labda yule binti yao anaumwa. Yule binti yao anaitwa Aisha. Yule binti yao anaitwa Aisha Ramadhani. Ingiza umri wa mgonjwa, miaka 12. Anaumwa nini? Shida ya akili, VVU, tuseme malaria.
Je, umetoa msaada wowote wa kifamilia kwa mgonjwa? Ndio. Je, unaishi na nani nyumbani kwenu? Tusema mke, mume, wana na mabinti. Toa elimu ya afya kwa mama. Utatoa elimu na utatiki zile elimu ambazo umetoa, kisha utaenda mbele. Matokeo ya mahojiano. Kwenye matokeo ya mahojiano imekamilika, utabonyeza imekamilika, kisha tuma. Lakini kumbuka ya kwamba huu ni mfano, siwezi kutuma. Kwa hiyo nitaangalia kama nimezima data pale, nimezima ili sije kaenda taarifa ya uongo, kisha nitabonyeza ndio, itanipeleka, itanirudisha kwenye dashboard. Mfumo wetu uliotengenezwa ukifika mwisho unakurudisha kwenye dashboard moja kwa moja. Kwa hiyo sasa hapa tumeshaifanyia kazi hiyo kaya namba 1. Sasa kumbuka kwamba nilizima data huku, inamaanisha wakati wa kutuma nilituma bila internet, na nilisema ukituma bila internet utarudi kwenye kipengele cha tuma taarifa. Ukibonyeza kile kipengele cha tuma taarifa utakuta pale Asha Bakari, ile kaya yako uliyofanyia kazi utakuta pale kwenye kipengele cha tuma taarifa. Ukibonyeza utakuta Asha Bakari, itaonyesha na tarehe 28 mwezi wa 11, tarehe uliofanya kazi na saa uliotuma taarifa. Kama unahitaji kutuma tena, ukiangalia kwa chini imeandikwa tuma taarifa, utabonyeza tuma taarifa, itakuuliza unataka kutuma, utatuma ukiwa umewasha data na itaenda moja kwa moja. Ukienda kwenye kipengele cha taarifa pale, kwa sababu hii taarifa haijaenda kule, kwa unakuta kwenye taarifa zangu kwa leo nina 0 kwa sababu sijaituma ikaenda, lakini kama imeenda utakuta imebadilika, imeandikwa 1. Nimesema kwamba siwezi kuituma hii ikaenda kwa sababu ni ya mfano na ni taarifa ya uongo. Mpaka kufikia hapo, ndugu zangu, ninahisi kwa kiwango fulani utakuwa umepata elimu na changamoto zilizojitokeza tulizoziona kwenye mafunzo haya ninaziwasilisha kwa wakuu wangu wa kazi, watazifanyia kazi. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki na tuchape kazi. Asanteni sana. Ni mimi Alex Nyang'anyi, Chaid Facilitator Mkapa Foundation, na hii video nitaiweka kwenye channel yangu ya YouTube kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi. Mfumo utakapotengenezwa na kukaa vizuri kabisa, nitafanya video nyingine itakayokuwa inaonyesha namna matumizi ya mfumo bila kuwa na changamoto ya aina yoyote. Asanteni na kwaherini. Kama kuna swali lolote ambalo CHV mhudumu unahitaji kuuliza, unaweza ukanipigia kwa namba 0689 380 918 ama ukawapigia wenzangu kama Baraka, Eric, Eliza na Dr. Magiri ambao wapo kwenye magrupu. Asanteni sana.